Habari, jina langu naitwa Samuel Magehema, mtumishi wa Mungu. Usiache kusubscribe channel yetu ya Online TV Njia Media ili uweze kuendelea kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu au masomo yetu yanayoendelea katika channel hii. Na hautabaki kama ulivyo, Mungu atakufungua kwa namna ya tofauti sana. Leo natamani tukajifunze somo dogo, lakini ni somo pana sana, ila tutaongelea vipande vichache tofauti tofauti kwa habari ya maombi. Namna gani unaweza ukaomba mbele za Mungu maombi yenye kujibiwa. Iko miungu ya namna nyingi hapa duniani. Wako watu wanaamini ng'ombe, wako watu wanaamini milima, wako watu wanaamini mizimu, wako watu wanaamini makaburi, wako watu wanaamini Mungu hata wasiyemjua, lakini wanaamini Mungu. Na pengine hata wewe ndugu yangu unaamini Mungu, lakini pengine hata huyo Mungu hujamjua, ila tu unasema Mungu nisaidie. Na katika kuamini Mungu au miungu kuna namna nyingi tofauti. Utaona hata wewe unaweza ukaenda kuomba msaada kwa mganga akusaidie, lakini mganga naye anasema Mungu nisaidie niweze kumsaidia huyu mtu. Naye anaamini kwamba Mungu anamsikia katika kukusaidia wewe, lakini wewe umeweka imani yake kwake mganga. Sasa maombi ni nini? Maombi ni sala, maombi ni dua, maombi ni shukurani mbele za Mungu. Unaona tukisoma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 pale tunaona Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kwamba msalipo mseme hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Kwa hiyo tunapojifunza sala hii inamaanisha nini? Au Yesu alipokuwa akifundisha alimaanisha nini? Sasa tunaanza kuisoma hii sala ya Bwana hapa. Unaona tuna Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati tunasema Baba yetu uliye mbinguni, sio Baba yetu uliye milimani, sio Baba yetu uliye makaburini, sio Baba yetu uliye sehemu fulani, sio Baba yetu wa nabii fulani, sio Baba yetu wa hivyo. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuwasilisha maombi yetu mbele za Mungu. Watu wengi wameweka imani zao kwa watu, wameweka imani zao kwa vitu, wameweka imani zao mahali fulani. Lakini Mungu anatusemaje? Yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo unapopeleka maombi yako ili aweze kujibiwa, kwanza ujue namna gani unapeleka maombi yako mbele za Mungu. Kwa hiyo ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati unamtukuza Mungu, anasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wakati unamtukuza Mungu, unamsifu, unamuinua yeye, na yeye ni Mungu mwenye wivu na anafurahi sana katika kusifiwa na kutukuzwa. Ufalme wake unakuja. Ina maana ukimtukuza Mungu anashuka. Akishashuka Mungu atakusikiliza. Kwa hiyo tunaposema ufalme wako uje, ufalme wa Mungu unaposhuka, usizani kwamba mazingira yanabaki kama yalivyokuwa kawaida. Ufalme wa Mungu ukishuka, kila kitu kinanyamaza. Ufalme wa Mungu ukishuka, maisha yako yanakuwa tofauti. Ufalme wa Mungu ukishuka, hali ya hewa inabadilika. Ufalme wa Mungu ukishuka, huwa unatimiza mapenzi ya Mungu. Ufalme wa Mungu ukishuka, hapo hakuna tena ubinadamu, kwa sababu umemtukuza na ufalme wake umeshuka. Kwa ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Hii naipenda sana. Wakati ufalme wa Mungu umeshuka, utaona mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwako wewe uliyemsifu, uliyemuinua, ukamtukuza, ufalme wake ukaja. Ufalme wake ukija, mapenzi yake yanatimizwa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanapotimizwa, sio mapenzi yako wewe, sio kwa maombi yako wewe, sio kwa utaalamu wako wewe, sio kwa vile wewe unavyotaka, isipokuwa mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Sasa mapenzi ya Mungu yanapotimizwa duniani kama mbinguni, Ujue kuna vitu vingine havitaenda sawasawa kwa sababu mtizamo wako na fikra zako na vile unavyoomba, kwa namna unayoomba kwa kujiona fundi, ukataka kumwelekeza Mungu cha kufanya. Alafu Mungu ni mzuri. Mungu utakapokuwa unaomba na kuangalia, anaweza akakujibu kutokana na vile wewe unavyotaka. Lakini ukitaka kujua ile natural, ile original yako, ile asili yako, vile Mungu anavyokutizama, vile Mungu anavyotamani uwe, jifunze kuomba mapenzi ya kwake yatimie kwenye maisha yako. Sio vile unavyotaka wewe. Sio kwamba unataka gari, sio kwamba unataka mke, sio kwamba unataka Hivyo vyote Mungu anajua kwamba unavihitaji, lakini mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kwangu kama yanavyotimizwa mbinguni. Sio mapenzi ya kwako wewe unavyoomba na unavyotaka wewe, ila mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ni kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani na mawazo mema. Kwa hiyo Mungu anajua tunahitaji kula, anajua tunahitaji kuvaa, anajua kila kitu. Na ametuweka hapa chini ya jua ni kwa sababu ametufanya tuwe watawala. Hajatufanya tuwe wanyonge, tuwe wakiwa. Ila tunakuwa wanyonge na wakiwa kwa sababu hatujitambui na hatujamjua aliyetuweka chini ya jua. Kwa nini tuko? Tupo kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani kama mbinguni. Sasa watu tumekuwa na mapenzi yetu mengi sana na tunadhani tunasali kwa kumpendeza Mungu. Ukifuatilia somo lililopita nilifundisha kwa habari ya kwamba dini na madhehebu ni mpango wa kumtafuta Mungu, lakini Mungu alikuwa na mpango kamili wa kwake wa wewe kuwepo duniani. Kwa hiyo unapokuwa kanisani au kwenye dini na dhehebu, uko kwenye mchakato wa kumtafuta Mungu. Na nilisema kwamba unaweza kumtafuta Mungu asubuhi mpaka jioni na usimpate. Kwa nini usimpate Mungu kumtafuta? Kwa sababu Mungu anaangalia mapenzi yake ayatimize. Kwa hiyo hata katika maombi sasa tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo tuna maisha ya Mungu yaliyo halisi mbinguni, au tuna maisha halisi nje ya maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo yale maisha halisi ukianza kuishi kwenye ile natural, kwenye ile asili ya Mungu, kusudi la Mungu kwa nini upo, utaanza kuona unaishi maisha ya tofauti na watu wengine. Asili ya Mungu kwenye maisha yako ina thamani ya tofauti. Niliwaambia watu mahali pengine nikasema hauko duniani kwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa namna yoyote uliyozaliwa, lakini ni mapenzi ya Mungu ndio maana umezaliwa. Swala tu ni kujitambua. Dunia iliharibiwa ni kweli, lakini Yesu alikuja akachukua thamani, akageuza, akatukomboa kwa damu ya thamani, akatutoa kwenye umateka. Ni kweli dunia imetekwa, uharibifu ni mwingi, vizazi vinaharibiwa, lakini natamani ujifunze hiki kitu leo, utaijua thamani yako. Yesu alikuja, aliyachukua yote ili wewe uendelee kuwa na thamani. Hebu fikiri Mungu huyu tunayesema Baba yetu uliye mbinguni, tunamtukuza kwa jina lake, alimtoa mwanae mpendwa wa thamani wa pekee ili wewe uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Ujue uko na thamani kubwa sana, kiasi kwamba aliona gharama kubwa mpaka akaingia gharama kubwa. Unaweza ukaiona hiyo gharama ilivyo kubwa. Angeweza kumtoa tu yoyote au malaika yoyote, hebu nenda kafanya hivi na hivi, lakini alitoa kitu cha thamani kuonesha ubora wa wewe, kuonesha uthamani wa wewe, kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi mazingira, lakini wewe ni mtu wa thamani. Kwa hiyo lazima ujue hilo. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo wakati Mungu anatupatia riziki, Mungu anajua kwamba tuna uhitaji leo. Sasa kuna watu wanaweza wakaomba maombi ambayo pengine unaweza ukataka ujiwekezee mlongo mrefu sana. Unaomba mambo ya kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Na kuna wakati mwingine unaweza ukakuta tu kijana anamuomba Mungu, anasema anamuomba Mungu mke. Amemwomba Mungu mke, ametokea tu binti hapo dakika mbili au binti tu anamuomba Mungu mume. Ametokea kijana hapo dakika mbili amemwambia ewe dada mzuri. Yani dada hapo ghafla tayari ameshaona liharusi, ameshaona ameingia kwenye ndoa, ameshaona ana watoto, ameshaona ana magari, ana maisha fulani, kitu ambacho si kweli. Si kweli. Kwa hiyo Tukikaa kwenye utaratibu na kusudi la Mungu tutafanya vitu kwa uzuri, na tukijua namna ya kuomba mbele za Mungu tutafanya vizuri. Wakati tunaomba mbele za Mungu tunaomba nini? Umekaa muda wote unatafakari, unamwomba Mungu, unasema Mungu nipe mke, Mungu nijalie hiki na hiki, Mungu nijalie mume mzuri, Mungu nijalie hiki na hiki. Hayo yote Mungu anayajua. Sasa ukikaa kwenye sala ya Bwana hapa anasema utujalie leo riziki leo, hajasema kesho, amesema utujalie leo riziki yetu. Kwa hiyo Mungu anapotujalia leo, utambue thamani ya maisha ya kwako leo unaishije. Iko thamani kubwa sana katika muda. Nitakufundisha pia somo la muda, namna gani ya muda wako unaweza ukautumia vizuri ili kuweza kujua thamani ya muda. Thamani ya muda kwa sababu hauwezi ukaiona kwa wakati uliopo. Thamani ya muda utaiona pale ambapo muda umeshapita. Kwamba jana ilitakiwa nifanye kile. Yani ningethubutu kufanya. Yani ingekuwa hivi na ningefanya hivi na hivi, pengine ningekuwa nimefanya vizuri. Kwa hiyo thamani ya muda utaijua pale ambapo muda umeshapita. Hilo nalo ni somo linajitegemea. Kwa hiyo Mungu anaposema, Yesu anapotufundisha kwa habari ya kwamba mapenzi yako yatimizwe leo, anamaanisha kwamba leo tujue tunaimalizaje leo, thamani yetu leo imekaa wapi, tunatimizaje leo mapenzi ya Mungu, tunatimizaje leo kusudi la Mungu. Yaani hesabu yangu ya leo nitakapoifanya vizuri ndio majibu yangu ya kesho na kesho kutwa. Hayatengenezwi majibu ya kesho kutwa kwamba nitatengeneza kesho au nitatengeneza baadaye, isipokuwa ni wakati uliopo. Kwa hiyo dakika zako za leo, asubuhi umeamka unafanya nini? Unatenda nini kwa siku hii ya leo? Unaikamilishaje hesabu yako mbele za Mungu? Alipozungumzia leo utupe riziki yetu, yani leo utujalie, leo utufanikishe, leo utuwezeshe, leo utuoneshe njia iliyo sahihi, leo tutembee katika ubora, leo tusifanye vitu visivyofaa leo. Kwa hiyo tufanikishe leo. Mtoto wangu atasoma kesho, lakini leo nitengeneze faida ya kesho kuweza kuingia darasani. Mtoto wangu atafanikiwa, au nyumba yangu itaijenga kesho. Mungu niwezeshe leo nipate 200, hata kama nina mpango wa kujenga gorofa la mamilioni, lakini leo ninaikamilishaje? Na hizi hesabu ni hesabu ambazo zinasaidia wengi, hata matajiri wengi wanaithamini sana ile kile kidogo kidogo. Yaani ile leo wanaikamilishaje ili kesho isije ikawa hasara. Kwa hiyo tunza muda wako, angalia leo mapenzi ya Mungu yanatimizwaje leo, unawezaje kufanya leo ili upate riziki ya Mungu leo. Utujalie riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Wakati Mungu anasema unisamee makosa yangu kama mimi ninavyomkosea mwingine, ninavyomsamee mwingine. Sasa unajitathmini pia, maisha ya kwako unajionaje wewe? Unajiona wewe una haki muda wote? Unajiona wewe unafaa muda wote? Je, unawasamee wengine? Kwa sababu kama unajua wewe unaweza kumkosea Mungu, basi ujue hata wengine unaweza ukawakosea. Na kama unawakosea, je, unawasamee? Alipokuwa anazungumzia kwamba unisamee makosa yangu kama nami ninavyomsamee aliyenikosea. Moja kwa moja kwenye maombi haya yanaonesha upendo, yanaonesha ile thamani na nguvu ya upendo. Unapokuwa na upendo, hata ukikosewa utajua kwamba hata mimi nakoseaga. Kwa hiyo ni rahisi kumsamehe mtu, kwa sababu hata wewe pia kiubinadamu kama mwanadamu unaweza ukakosea. Hayo yote yamekaa ndani ya sala ya Bwana. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Lakini pia anasema usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Sasa kututia majaribuni ni wapi? Ni pale ambapo unajikuta unafanya vitu ambavyo viko tofauti na kusudi la Mungu. Unajikuta una mazingira magumu, unajikuta una changamoto nyingi, unajikuta uko kwenye mateso, unajikuta uko kwenye dhiki, unajikuta uko kwenye mambo ambayo pengine yasingekuwa ni mazuri. Lakini unasema Mungu amesema tu, yani hapa tumefundishwa tu kwa ufupi, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo usituweke katika mazingira, au Mungu utuepushie, kwa maana nyingine, utuepushie majaribu, utuondolee, utuokoe na yule muovu, kwa sababu kazi ya muovu ni uharibifu. Kazi ya muovu tunaijua kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuepushie na yule muovu.
Sio sisi tujiepushe kwa kujitahidi kwetu. Sio sisi tujaribu kuomba kwa namna ambayo pengine tukazani kwamba tunafanya vizuri sana, lakini kumbe maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Yeye ndo anaweza akatuepusha na yule mwovu. Yeye ndo anaweza akatusaidia tusiingie majaribuni. Kwa hiyo hapo tunajifunza kitu pia. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Kwa kuwa ufalme ni wa Mungu na utukufu ni wa Mungu na heshima ni za Mungu na nguvu ni za Mungu. Tunajifunza kitu. Nadhani hapo unaanza kunielewa kuhusu namna ya kupeleka maombi yako mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati unaomba, sio unaomba kwa sababu una haki, sio unaomba kwa sababu unastahili, sio unaomba kwa sababu wewe unaweza, au sio unaomba vitu kwa sababu wewe unajua kuomba. Hapana, kwa kuwa ufalme ni wa Mungu na utukufu ni wa Mungu, heshima ni za Mungu na nguvu ni za Mungu. Kila kitu kiko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hakuna namna ya kujitahidi au namna ya kuomba sana ujue namna gani unaweza ukampendeza Mungu, au namna ya kuomba sana upate majibu kwa ufundi unaoweza kuona we ni ufundi wa kuomba na kujua baadhi ya vifungu. Yaani unachambua kakifungu fulani na kakifungu fulani ambako unaona kana kusimamia, alafu unakatumia. Na hiki kitu ni kibaya sana hata kwa waombaji. Waombaji wamekuwa wanafanya vitu ambavyo havipendezi mbele za Mungu, ila tu wanatumia pia neno. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, hata shetani ni mzuri sana kwenye kutumia neno. Kwa hiyo wakati unatumia neno la Mungu, je, ni mapenzi ya Mungu? Ni kusudi la Mungu? Au unatafuta kitu cha kujitetea kwenye neno la Mungu? Na hapo ndo utakutana na mitume na manabii wengi wa uongo, utakutana na mambo mengi sana. Yaani viko vingi sana watu wamejaribu kujificha ndani ya neno la Mungu. Lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Ni kusudi la Mungu? Mungu akubariki sana. Kwa leo nimetamani tujifunze habari ya sala ya Bwana, na haya ni machache tu. Utaona namna gani ya haya maombi utakapokuwa ukiendelea kuomba, utaendelea kumtafakari Mungu na utaendelea kutamani kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Hautang'ang'ana kuomba, kupambana na watu, kupambana na wachawi, kupambana na uharibifu, kupambana na mazingira magumu, kupambana upate mke, upate mume, kupambana, yani hautang'ang'ana kwa sababu mapenzi ya Mungu yatakuwa yanatimizwa juu ya maisha yako. Na Mungu amekuweka chini ya jua kwa kusudi lake. Kwa hiyo wewe ni vizuri ukatafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na unavyotafuta mapenzi ya Mungu, Mungu anajua unahitaji kila kitu unachokihitaji. Naweza nikakupa mfano mdogo wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Yeye alichokiomba mbele za Mungu akasema, "E Mungu nisaidie, nijalie hekima na maarifa." Sasa aliomba tu hicho, nijalie hekima na maarifa. Yaani hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Basi ndo Mungu amjalie. Kwa kupenda Mungu yeye amjalie. Lakini Mungu akagundua huyu mtu kitu alichokiomba ni kitu cha thamani. Kumbe huyu mtu amejua, amenitambua mimi kama mimi ninaweza nikamjalia hekima na maarifa ya kujua namna kuingia na kutoka, ya kujua namna gani. Unaona sasa vitu vingi vikaja kwa utele pale tu alipoomba kitu kidogo sana. Yeye aliona ni kitu kidogo sana, lakini ndo ikamfanyia yeye akaonekana kuwa ni tajiri mkubwa sana. Huyu tunamzungumzia ni Sulemani. Akawa ni mfalme mwenye namna ya tofauti sana kwa hekima na maarifa. Sasa wewe unaomba nini mbele za Mungu? Je, unaomba mume mbele za Mungu ili ukipata mume unadhani kwamba ndo utapendeza watu na wanadamu na kumpendeza Mungu? Je, unaomba hela mbele za Mungu ili kwamba ukiwa na hela unadhani kwamba ndo utafanya vizuri, utampendeza Mungu? Unaomba nini kwa Mungu? Kwa hiyo mimi nikushauri leo, acha kuwa na maombi mengi, acha kuwa na namna nyingi ya kuomba. Omba mapenzi ya Mungu yatimie juu yako. Mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yako. Mungu akujalie. Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Na kwa nini upo chini ya jua? Je, upo ili uwe mtu fulani au upo ili ufanye kazi fulani? Ni mapenzi ya Mungu?
Kwa sababu kuna watu wengine wanajaribu kuomba hata kazi tu. Mungu nijalie nipate kazi nzuri. Nikiwa na kazi nzuri nitakuabudu, nitakutumikia. Mungu nijalie nipate sijui kitu fulani. Mungu nijalie hivi na hivi. Mungu ni mapenzi ya Mungu. Kwa jifunze kuomba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako linaweza likawa lolote, kinaweza kikatokea chochote na inaweza ikawa namna yoyote. Tunajua unaweza ukawa umesomea maswala fulani, lakini ukiomba mapenzi ya Mungu unaweza ukajikuta unaanza kufanya vitu ambavyo hata hukutegemea na hukuwaza, na ndivyo Mungu alivyokuwa ametaka. Kwa hiyo kwenye kuomba mapenzi ya Mungu lolote linaweza likatokea kwenye maisha yako, na usianze kupinga, kwa sababu kuna watu wanaweza kaelekezwa na Mungu afu akawa mkaidi, kumbe ana mapenzi yake. Akielekezwa cha Mungu anasema huyu ni shetani. Anaingia kwenye maombi ya kufunga, anapiga, anatandika, anafanya nini, anafuta, hivyo. Watu ni mafundi sana wa maombi, lakini ni kweli Mungu ndo ametaka muombe hivyo? Kwa tujifunze kuomba mapenzi ya Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kwetu hapa duniani kama mbinguni. Utujalie riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni Bwana, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe channel yetu ya Njia Media ili uendelee kujifunza masomo mbalimbali, na ninaamini Mungu atakujalia utaendelea kufunguliwa zaidi na zaidi na kumjua Mungu zaidi na kujua maarifa ya kuweza kumpendeza Mungu, na maisha yako yakawa ya tofauti, yakitimizwa hapa duniani kama vile Mungu anavyotaka kule mbinguni. Mungu akubariki. Asante kwa sasa.